Ni katika zile kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa yanayojengwa kwa kutumia fedha za Uviko 19 katika shule ya sekondari za Miyuji, Umonga, Kiwanja cha ndege, Viwandani pamoja na sekondari ya Dodoma. Na hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anatoa maagizo katika ujenzi wa vyumba hivyo.
Ujenzi wa vyumba vya madarasa, ufunguaji wa shule tarehe 17 uendane na zoezi la upandaji wa miti kwenye shule zote za mkoa wa Dodoma, za serikali na za binafsi, ili mradi ni shule imesajiliwa kwenye mkoa wetu wa Dodoma, inatambulika kama shule. Ni lazima zoezi la mwakani, mvua tunazoenda kuzipokea kwenye msimu wa mvua huu, shule zetu zote kuwe na kampeni mahususi ya upandaji wa miti. Tunapozungumzia udumavu kwa Dodoma ni kwa sababu ya vitu vingi, kwani hapa tu mlipo hapa ni wapi unaona hata mwembe? Wapi unaona hata mchungwa? Sasa watoto wakianza kuona machungwa na maembe shuleni kwao, ndio mabalozi wazuri wa kwenye familia zao.
Na hapa mkuu huyo wa mkoa anatoa maagizo kwa wazazi.
Kuna watoto ambao wanaanza la kwanza hawamalizi la saba, wa kike na wa kiume. Tuna watoto ambao wanaanza form 1 hawamalizi form 4, wa kike na wa kiume. Maelekezo kwa wazazi wote, kila mzazi mwenye mtoto tarehe 17 mtoto awe shule. Na maelekezo ya waziri wa TAMISEMI yako wazi, usisingizie hana uniform. Mheshimiwa Rais hapa Dodoma ametoa bilioni 15 kujenga madarasa. Si busara shule zifunguliwe watoto waende shule kwa mzazi kukamatwa na polisi. Wananchi mko hapa, wazazi mko hapa, kamati za shule na wanahabari. Mtufikishie hii message. Sio kila mtu anataka kae shule ya msingi Viwandani. Anataka kae Dodoma Seki, hapana. Tunazo shule za pembezoni huko. Tunao waheshimiwa madiwani huko kwenye kata zao wana shida ya walimu. Shule zao hazina walimu. Kwa hiyo tungehitaji pia distribution hiyo iweze kufanyika.
Katibu tawala mkoa wa Dodoma Fatuma Mganga amesema Dodoma ilikuwa na upungufu wa madarasa ya sekondari 601, huku mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweri akisema anatarajia kupokea wanafunzi 10,755 kwa kidato cha kwanza, huku mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru akihakikisha kuwa hadi ifikapo Disemba 24 mwaka huu watakabidhi madarasa hayo, ambapo mstahiki meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe akisema jiji litaendelea kutenga bajeti ya ujenzi wa madarasa.
Kwa mkoa wa Dodoma tulikuwa na upungufu wa madarasa ya sekondari 601. Sasa madarasa 601 ni takriban bilioni 12.02. Na kwa madarasa ya msingi, madarasa shikizi, tulikuwa tuna uhitaji wa madarasa mengi, lakini tumepewa madarasa 175.
Tunategemea kupokea vijana 10,755 kwa ajili ya form 1 mwakani. Ujenzi wa madarasa haya 143 pamoja na yale ya shikizi 4 itatufanya mwakani tupokee vijana wote hawa kwa wakati mmoja bila kuwa na awamu zile za second selection.
Tarehe 24 tuna siku mbili, makubaliano yetu jiji tarehe 24 tunakabidhi kazi.
Jiji tutajitahidi kuendelea kutenga fedha walau kidogo kuhakikisha kwamba madarasa yote sasa yanakuwa yameletwa katika kiwango sawa.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.